Kwamba aliposema ama karahatu salati bihadrati ta'am, ama kuwa haipendezi, ni makuruhu, inachukiza kuswali wakati chakula kimehudhurishwa, fadhalika mashrutu, hilo kuna masharti. Sio kila chakula kiwekwa hapo haifai kwenda kuswali, kuna masharti. Ya kwanza tawaqani nafsihi ilayhi, kuingia nafsi yake au kuizuia nafsi yake kwenye chakula, yaani nafsi yake ina kihitaji kile chakula. Waraghabati fi, na pupa yake, yaani maana yake nafsi yako chakula kipo na nafsi yako inataka kile chakula, imeshughulishwa sana akili yako na kile nini chakula. Tuko hapo mmoja kwa njaa au kwa njia yote ile, ma qudrati ala tanawuli, pamoja na uwezo wa kukipata. Mfano chakula kipo, lakini chakula chenyewe kupata, ambapo ndio tutapika sasa, bwana mimi siendi kuswali bwana, chaiva saa 12 hichi, umeelewa? Unaweza kukipata, sio kama cha bwana chakula hapa ndio chapikwa, unaweza au kipo, lakini sasa bwana tutoi kwenye makabati ya kioo, wakiona, lakini mwenyewe katoka si na nini, nani mama yuko kipo. Kwa hiyo una uwezo ukipata kile chakula. Wa kauni hadhira baina yadayhi, na kiko mbele yako, umeelewa? Haya masharti yawepo, lakini mwetu kawaida, mtu tunaishi kawaida, kuna chakula kipo, wajua wala nafsi imeenda kusali mara moja na waija mafu narudi. Bali kuna maneno ya Sheikh Ibn Baz anazungumza ni kipindi hicho ambacho chakula cha kugombea, yani chakula ni kichache, mtu anahofia. Lakini sasa hivi vyakula vipo, unajua nenda kusali narudi kipo, unaenda unaswali jamaa unarudi, hakuna hiyo hali ya hivyo. Labda ikitokea mazingira hayo kweli wahaha, umeelewa, mpika biriani siku hiyo, nafsi inaona zile nyama kizihesabu zile wale hapo pale nyumbani. Falau kana taamu hadira, kikiwa chakula kipo, lakini husaim, lakini wewe ni umefunga, umeelewa? Chakula kipo lakini umefunga, au shabaan, au umeshiba, la yashtahihi, wala ukihitaji, umeshiba wala ukihitaji, au la yastatii tanawulihi, au huwezi kukila, au la yastatii tanawulihi, au huwezi kukila, lishiddati hararati, kwa sababu kina cha moto mno, lishiddati hararati, kwa sababu ni cha moto sana. Fa fi dhalika kulli, katika mazingira hayo yote, fa fi dhalika kullihi, katika mazingira hayo yote, la yukrahu lahu sala bihadarati, sio makuruhu kuswali kwa kuhudhurisha chakula. Hapo utaswali afu utakuja kwenye chakula, kwa sababu kuna cha moto baki pozo, si maana yake muda huo wote huo unaenda kuswali, au umefunga au umeshiba. Tuko hapo. Fa fi dhalika kulli la yukrahu lahu salatu bihadarati. Wa amma al-akhbathani, ama haja mbili. Wa amma al-akhbathani, ama haja ndogo na haja kubwa, kuzuia hizo, fahuma al-bawl wal-ghaib, ni mkojo na kinyesi. Wakad nuhiya an dhalika kulli, tumekataza vyote hivyo viwili, tumekataza yote ya mawili, kuzuia haja kubwa au haja ndogo. Lima fi min al-ishghali al-qalbi al-musalli, kwa sababu lima, kwa yale ambayo yanapatikana fi, ndani yake, min inshighali qalbi, kushughulisha moyo almusalli, mwenye kuswali. Lima, kwa yale ambayo fihi, ndani yake, min inshighali, ya kushughulisha qalbi, moyo almusalli, mwenye kuswali. Kwa sababu wewe mfikia mkojo mkubana hapa na swala bwana Mungu kila siku unaona ndefu, hata akisema kula ngapi nasi una ndefu, watamani ya rukuu tu, miguu imeibana. Sasa imamu mwenyewe ndio hao mara kaanza amma. Watashattutu fikrihi, na fikra zake zikawa zinachanguka. Watashattutu fikri, na kuchanguka kwa fikra zake. Yaani maana yake kuna kubana kawaida, unaweza kaswali. Kuna mtu kabana na mkojo kiasi au haja kubwa, lakini anaweza kaswali akili ikawa ipo. Kuna ile ndio kabisa, yani uwezi. Tuko hapo, hiyo ndio haifai kabisa. Mimma yunafi al-khushu fi sala, ambayo inapingana na khushu katika swala. Maana swala itakiwa mawazo yako yawe pale, lakini mawazo yako yaweza kwenda chooni tu, ambayo inapingana na khushu katika swala. Wakati yutadharraru bi habsi al-bawl, na anaweza kadhurika kuzuia mkojo. Wakati yutadharraru bi habsi al-bawl, na anaweza kadhurika kuzuia mkojo. Wal ghaib, na haja kubwa. Wa mudafaatihima, na kupingana navyo hivyo visitoke.
Sheki daktari, vipi, kuna madhara kuzuia mkojo kwa muda mrefu?
Unakuwa unazuia zile unalegeza zile valve ambazo itafikia siku sasa zinatoka tu wenyewe.
Wenyewe umeona, kiafya pia kuna madhara. Mtu mkukaa na mkojo umeubana, usipende jambo hilo, kwa sababu una muscles zake au valve zake unaziathiri, zinashika muda mrefu, baadaye zinakuwa zile, unakuwa mkojo unatoka, tuwezi kuzuia. Umeelewa? Ushangaa uhisi mkojo ushatoka. Kwa hiyo Uislamu, dini ya Uislamu imekamilika. Umeelewa? Mambo yote ambayo yana madhara mwanadamu duniani na akhera, Uislamu umetoa maelekezo mazuri kabisa. Tumeelewa lakini kwenye vitabu. Jambo la 13, rafu albasari ila samaa, kunyanyua macho mbinguni juu. Rafu albasari ila samaa, kunyanyua macho juu. Liqauli sallam, kwa kauli ya Mtume sasa asema, la yantahiyanna aqwamu, hawataacha watu. La yantahiyanna aqwamu, hakika hawataacha watu. Yarfauna absarahum, wananyanyua macho yao. Yarfauna absarahum, wananyanyua macho yao, ila samai, juu, fi sala, ndani ya swala. Au latakhatafanna absarahum, au yatapofolewa, yatachukuliwa macho yao, yatapofolewa macho yao. Au yatakhatafanna absarahum, au yatapofolewa macho yao. La yantahiyanna, sio la yantahiyanna, hakika hawataacha aqwamu watu. Yarfauna absarahum, wananyanyua macho yao, ila samai, juu, fi sala, ndani ya swala. Au latakhatafanna absaruhum, au yatapofolewa macho yao, yatatobolewa macho yao, watapata upofu. Maana ya hadithi, Mtume anakataza wakati unaswali kuangalia juu, unaweza kupata adhabu ya kupofuka macho yako hisia na kweli, au kama ukawa huoni haki. Tuko hapo? Kuna maana hakika na maana ya kimaana pia, kwamba ukawa wewe kwa kosa hili ukiambiwa haki ushinde kufuata tena. Kwa almuhimu hapa tumetaja mambo ambayo yukrahu fi sala, mambo 13 ambayo kwenye swala hayapendezi, makuruhu kuyafanya katika swala, usiyafanye kwenye swala. Umeelewa? Hayaharibu swala, lakini imekatazwa kwenye swala kuyafanya. Swala ni sahihi ukiyafanya, tuko hapo, lakini yanachukiza kufanya katika swala. Tukataja la kwanza, kusoma kwenye rakaa mbili za mwanzo, kusoma Al-Fatiha peke yake bila sura nyingine. La pili, kurudia sura Al-Fatiha zaidi ya mara moja bila sababu, kurudia sura Al-Fatiha kusoma mara ya kwanza, kusoma mara ya pili. Swala haibatiliki, lakini haipendezi, makuruhu ndani ya swala
Na hiyo ni ndani ya swala za faradhi.
zote na sunna pia. La tatu tukasema kugeuka kidogo, kugeuka sana kunabatilisha swala, kugeuka kidogo. La nne tukasema kufumba macho ndani ya swala. La tano kulaza mikono wakati wa kusujudu. La sita michezo mingi kwenye swala, kuchezea ndevu, pua, masikio na nini, michezo mingi katika swala. Mara. La saba kuweka mkono kwenye kiuno, kushika kiunoni. La nane kufunika mdomo, tuko hapo kwenye swala. La tisa kumtangulia imamu. La kumi tashbiku la asabi, kuingiza vidole vya kulia kwa kushoto, tashbik. La 11 kukusanya nguo au nywele, umeelewa, ukazifunga, tukaona maana yake, si ndio hivyo? Kukusanya pamoja nguo kwenye swala. La 12 kuswali wakati chakula kiko kwenye meza. Tukasema kwa sharti ni kwamba hiyo nafsi inahitajia kile chakula kipo pale, akili yako yote iko pale, lakini kama mazingira mengine unaweza kufanya kwenda swali. Na la 13 kunyanyua macho yako kuelekea juu wakati unaswali, atakiwa uelekee sehemu ya kusujudia. Almasatu tasi, masala ya tisa, hukumu tariku swala, hukumu mwenye kuacha swala. Naam.
Na swali kidogo. Hii neno makruhi hapa ni hukumu yake ni
Makruhu yukrahu, tunasema ni makruhu, hukumu yake ni kwamba haibatilishi swala, haipendezi katika swala kufanya jambo hili, kwa hiyo inapunguza thawabu.
haupati madhambi, haupati madhambi, madhambi.
Haupati Mengine wanapata madhambi kama ile unaambiwa hawataacha watu kuangalia juu. Yapo ambapo mengine dhambi kabisa. Hapo anachozungumzia kwa maana yake haibatilishi swala, ndio anachokusudia yeye. Swala ifanye nini? Haibatiliki. Tuelewana lakini?
Na hii kukusanya nguo ndani ya swala.
Yaani hayo tuliyotaja ukiyafanya swala haibatiliki, swala iko sahihi, lakini unafanya makosa ambayo kupata dhambi mingine, mingine apunguza thawabu, mingine hivi, lakini swala ni sahihi. Kwa hiyo maana yake mtu akirudia Salatul Fatiha zaidi ya mara moja swala sahihi. Akigeuka kidogo dogo, akigeuka hivi swala sahihi. Muda ambapo hajageuka ku mwili akautoa kibla. Umeelewa? Akifumba macho swala yake sahihi. Mtume amekataza, si ndio hivyo? Ni makuruhu kwenye swala. Kutandika mikono chini, hiyo iftirash kama mbwa, swala ni sahihi, lakini ndio hivyo imekatazwa makuruhu, napunguza thawabu, au kuna wakati unaweza kufanya jambo pia ukapata dhambi. Umeelewa? Michezo chezo mingi haibatilishi swala. Umeshika ndevu ufanye hivi. Kushika kiunoni, mtu akishika kiunoni sema yake swala imebatilika. Tupo hapo? Umeelewa? Sasa tunakuja almasatu tasi, hukmu tariku sala, hukmu tariki sala, hukumu mwenye kuacha swala. Mtihani katika jamii, kwenye familia wengine hawaswali, asilimia kubwa hawaswali. Man taraka salata, mwenye kuacha swala jahidan liujubi, akipinga wajibu wake. Yeye anaacha swala lakini pia msomo wake kwamba sio lazima. Man taraka salata, mwenye kuacha swala jahidan, hali ya kupinga liujubi ya uwajibu wa swala, yeye anaona swala sio lazima. Fahuwa kafir murtad, fahuwa kafirun murtaddun, yeye ni kafir na ametoka katika Uislamu. Mwenye kuacha swala kupinga, anaona upuuzi tu, sio lazima, huyo mtu ni kafir na ameritadi. Li'annahu mukadhibu lillahi wa rasuli, kwa sababu amemkadhibisha Allah na mtume wake, amempinga Allah na mtume wake. Wa ijmaa almuslimin, na ijmaa ya Waislamu. Tuko hapo na maafikiano ya Waislamu. Ama man tarakaha tahawuna wa kasala, ama mwenye kuacha kwa uzembe na uvivu. Tahawuna, kwa kuzembea, wa kasala na uvivu. Swala anasema ndiyo swala lazima bwana, mara kaswali mara kaja. Umeelewa bwana, watu ombeni dua bwana. Umeelewa ndio nao. Tuombeni dua jamani. Kwa man tarakaha tahawuna, mwenye kuacha kwa uzembe wa kasala na uvivu, fasahihu annahu kafir, sahihi ni kafir. Idha kana tarika laha daima, ikiwa kuacha kwake ni milele. Yaani haingii msikitini kwa uzembe na uvivu, kile haingii moja kwa moja, hata kupita pita mara moja moja, yeye haingii moja kwa moja. Tuko jamani, tuelewana hivi? Sasa ina tatizo gani? Betri imeisha? Hebu fanyeni mpango jamani, betri shilingi ngapi tu? Fanyeni mpango tupate betri, mtaniona. Haya, man taraka salata jahida liujubi, mwenye kuacha swala, narudia, mwenye kuacha swala kupinga uwajibu wake, hali ya kuwa anapinga wajibu wake, fa huwa kafiru murtad, yani kafir ameritadi. Li'annahu mukadhibu lillahi, kwa sababu amemkadhibisha Allah wa rasuli na mtume wake, ijmaa almuslimin na ijmaa wanachuoni. Ama man taraka, ama mwenye kuacha swala tahawuna wa kasala, kwa uzembe na uvivu, fasahihu, kauli sahihi, annahu kafir, yeye pia amekufuru. Idha kana tarikan laha, ikiwa anaiacha hiyo swala daima milele, wa bilkullia, na kwa ujumla. Yeye anaona swala ni lazima, kila mwislamu anatakiwa swali, lakini yeye mvivu kuja kuswali na ni milele, haonekani miaka na katika na mikaka, haonekani msikitini kabisa. Eti nitaswali nitaswali, umeelewa?
Kila siku nitaswali.
Pia wewe umekufuru. Liqaulihi ta'ala lilmushrikina, kwa kauli ya Allah kuhusiana na washirikina aliposema, fa intabu, wakitubia washirikina, wa aqamu salah, na wakasimamisha swala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ddin, ni ndugu zenu katika dini. Wakitubia washirikina, fa intabu, wakitubia, wa aqamu salah, na wakasimamisha swala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ddin, ndugu zenu katika dini. Wasipofanya hivyo sio ndugu zenu. Fadalla ala annahum, inaonesha, fadalla inaonesha ala annahum, kwamba wao in lam yuhaqiqu, wasipotimiza, in lam yuhaqiqu, wasipohakiki, wasipotimiza sharta iqamati sala, sharti la kusimamisha swala, sharta iqamati sala, sharti la kusimamisha swala, falaisu bimuslimin, sio Waislamu.
Falaisu bimuslimina, sio Waislamu. Allah aliwasema washirikina ili wawe ndugu zenu Waislamu kama nyinyi, wakitubia wakaacha ushirikina, au ni manaswara wakaacha unaswara wakarudi katika Uislamu, wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, basi ndugu zenu. Wala ikhwata lana fi dini, wala hakuna udugu, hatuna udugu sisi katika dini. Falaisu bilmuslimina, sio Waislamu. Wala ikhwa lana fi dini, wala hakuna udugu katika dini, kwa sababu wasimamishi swala. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Bwana Mtume aliposema, al-ahadu alladhi bainana, ahadi ilikuwa kati yetu sisi. Al-ahadu alladhi bainana, ahadi ilikuwa kati yetu sisi, wa bainahum, na kati yao, as-sala, sala, kati yao wasio Waislamu. Ahadi ya kati ya sisi Waislamu na wasio Waislamu, as-sala ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, atakayeacha sala amekufuru. Faman tarakaha faqad kafar, atakayeacha sala amefanya nini? Amekufuru. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Bwana Mtume aliposema, inna baina ar-rajuli, hakika kati ya mtu, inna baina ar-rajuli, hakika kati ya mtu, wa baina shirki wal kufr, na kati ya shirki na ukafiri, wa baina shirki wal kufr, na kati ya shirki na ukafiri, tarku sala, ni kuacha swala. Yani mtu ili asiingie kwenye shirki na ukafiri ni kuacha swala. Tuelewana? Hapa anazungumzia ushahidi ya watu wa aina mbili, mwenye kupinga swala moja kwa moja akasema hakuna kitu, na yule ambaye anazembea anasema swala sawa, naamini Muislamu atakaye mtu aswali swala lazima, lakini yeye haonekani msikitini moja kwa moja, hawa hakuna shaka ameritadi. Ama man kana yusalli ahyana wa yatruku ahyana, ama yule ambaye kuna wakati anaswali kuna wakati anaacha. Tumeelewa? Mara kuna msimu anakuja anaswali mwisho kaacha, sasa Ramadhani tu, mara kaswali hivi kaacha, anaswali baadhi ya wakati na anaacha baadhi ya wakati. Au yusalli fardhan au fardhatain, au anaswali faradhi moja au mbili kwa siku. Na watu za alfajiri nawapita naishi alfajiri ya sasa, anaswali faradhi moja au mbili. Fadhahiru annahu la yakfuru, yeye kwa kauli sahihi, fadhahiri yeye kwa dhahiri iliyo dhahiri kwamba yeye hajakufuru. Yule ambaye anaingia ingia msikitini hajakufuru, lakini anapata madhambi mengi makubwa. Tuko hapo? Kuna tofauti ya yule anaingia ingia na yule ambaye kabisa haonekani msikitini, haumuoni. Li'annahu lam yatruka bilkulliya, kwa sababu huyu tunamzungumzia watatu hajaacha moja kwa moja. Lam yatruka, hakuacha hiyo swala bilkulliya kwa ujumla, kama huwa nafsu alhadith, kama ilivyokuwa maandishi ya hadithi yamesema tarku sala, mwenye kuacha swala. Umeelewa? Tarku sala, hadithi inasema man taraka, mwenye kuacha, yani maana yake moja kwa moja ameacha. Fahadha taraka salati la sala, huyu ameacha swala, sio swala yote moja kwa moja, ameacha baadhi ya swala. Tumeelewana mpaka hapo? Fahadha taraka sala kwa nakira, la as-sala, sio swala ile al-ahadi makusudio, anaingia yeye baadhi ya wakati. Wal aslu baqa al-islam, asili kila mtu muislamu anabaki katika Uislamu. Al aslu, asili, baqa al-islam, kubaki kwa Uislamu. Fala nukhriju minhu illa biyaqin, atumtoi mtu katika Uislamu isipokuwa kwa yaqini. Fala nukhrijuhu illa biliyaqini, atumtoi isipokuwa kwa yaqini. Fama thabata biyaqini, kitakachothibiti kwa yaqini, kwa hakika. Fama thabata biliyaqini, kitakachothibiti kwa yaqini kwamba huyu ni Muislamu anajulikana. Fala yurtafi illa biliyaqini, haitaondolewa kilichothibiti kwa yaqini. Fala yurtafa, akitaondolewa illa biliyaqini, kwa yaqini. Yani maana yake mtu ni Muislamu, ili tumuondoe Uislamu wake, sio Muislamu, kije kitu cha yakini cha hakika kinachokusudiwa. Tuelewana? Lakini kwa sababu kusema nitaraka salamu, mwenye kuacha swala, ni maana yake ameacha moja kwa moja, lakini huyu kidogo anaingia ingia msikitini, mara kaingia kaingia kakata, mara kaingia kaingia kakata, anapata madhambi makubwa, lakini hatusemi karitaji katoka katika nini? Uislamu. Lakini ajue dhambi kubwa, kuacha swala moja dhambi yake ni kubwa mno. Mtume asema ni kuacha alasiri, yamebatika matendo yake. Kwa sio jambo la mchezo mtu kuacha swala hata moja. Na leo jamii yetu inqalabat almawazin, mizani imegeuka.
Kwa kutokujua. Mzazi leo anaumia sana mwanaye hana maendeleo, yani mtoto wangu yuko form 3 sasa hivi lakini anafeli.